Crazy Rocket now available on PMBet.
Let's say nilikuwa na mawazo ya kumfuata Feisal Azam. Lakini nikaona kwamba mimi moyo wangu yani unakataa kuondoka Yanga.
Yanga.
Unakataa kabisa kuondoka Yanga.
Raha zinaendelea kumiminika.
Yes. Yeah, yani moyo wangu kagoma kabisa. Kwa hiyo nikaamua kubaki Yanga.
Okay, ukamwacha Feisal aende Azam peke yake.
Yes. Yuko Azam lakini najua atarudi Yanga.
Uogopi?
Okay.
Yes.
Fei atarudi Azam, atarudi Yanga.
Aogope?
Atarudi Yanga.
Alivyoifunga Yanga ulijisikiaje?
Niliumia kwa sababu mimi ni mwananchi damu. Lakini Feisal pia napenda, mimi ni fan wa Feisal. Kwa hiyo niliumia kwamba timu yangu imefungwa, lakini nilifurahi Feisal ameonyesha kipaji chake siku hiyo.
Lakini ndo ufike mbali kiasi hicho. Kuahidi kwamba utamzalia
Yeah, ile ni kitu ambacho niliona Feisal ana deserve. Ni zawadi kubwa ambayo hakuna mtu anaweza kumpa zawadi kama hiyo.
ambao binafsi uko tayari.
Yaani niko tayari muda wote mpaka leo hii.
Mpaka leo hii? Okay.
Yes.
Okay. Nini kinakwamisha sasa?
Kwa sababu tayari ameshaenda Azam na mimi nashindwa kwenda Azam.
Na unashinda kwenda Azam.
Yes, kwa hiyo hapo ndo kidogo kuna mvutano.
Lakini si unampenda Feisal?
Hiyo ni kitu kingine.
Daish, aha. Aha. Hivi kupenda na kumzalia ni kitu kingine tofauti kabisa.
Yeah, yani hivyo ni vitu viwili tofauti.
Aha.
Na Fei kuna siku alizungumza akasema kwamba alikuwa na mpenzi wake kipindi akiwa Yanga, ila baada ya yeye kwenda Azam, si ndio?
Okay.
Na ile sekeseke, yule mpenzi wake aliamua kuchagua kitu kimoja, yeye aliamua kubaki Yanga na Fei akamkataa.
Yaani baada ya ile sekeseke. Wakati anaendelea akampiga kibuti.
Wewe hiyo ilikuwa au ndio ulikuwa wewe?
Au ndo yeye?
No comment.
No comment. Isije kando eh.
Pengine kumbe wakati unasusa kumbe ulikuwa unapiga fuko la hela yule.
No comment. No comment.
Kweli?
Yeah.